Sijui kwa nini wamechagua jina la Carlos. Mama yangu ananiita Carlitos. Carlitos ni lovely way ya kusema Carlos. Kila kitu Kispanish inaisha ito kama señora, señorita, nini, ina maana kama o ni ndogo o lovely way ya kusema hiyo kitu. Kwa hiyo mama alikuwa ananiita Carlitos. Ndio maana hapa Tanzania watu wananiita Kalito kutokana na hiyo Carlitos. Familia yangu mi na familia ambao ina upendo sana, umoja sana. Mimi ni mtoto wa pekee kwa mama na baba, lakini na binamu zangu, makaka zangu, madada zangu, ndogo zangu wote binamu. Ninakumbuka siku moja nilikuwa primary, mimi nilikuwa napenda kuweka nywele hivi kwenye style fulani, nilikuwa naweka gel. Inakumbuka hiyo tu, sio kwa nini. Na kuna mtu kanivuruga nywele yangu, nimempa kofi. Mimi sio mtu nimechukia, mimi sio mtu ya ugomvi, sipendai, mimi mtu wa amani sana. Mimi nilikuwa sipendi kusoma. Mama yangu kila anafanya mimi ilikuwa poa. Najua mimi nakumbuka yeye alikuwa anagombana sana na baba kwa sababu yangu mimi. Chochote nafanya Carlitos ni nzuri. Na baba alikuwa kama mchisi kwa sababu yeye alikuwa anataka mimi ninyoke. Mimi nilikuwa kiroho kama tundu, nilikuwa napenda kitu tofauti na watu wengine. Ndio maana mimi nafikiri pia niko hapa Tanzania kwa sababu sijaelewa jamii ya Ulaya.
Carlos alipata rafiki mpya ambaye alimfanya ajifunze mambo mengi mapya.
Pale nyumbani kwangu kulikuwa kuna grupu ya Masai. Katika wote mmoja nimefanya urafiki naye. Fanya urafiki kiasi kwamba mi pia nilikuwa nataka kujua, anaitwa Oloyo. Hadi leo tuko brothers.
Kuja kujua ni kansa iliuma sana, kwa sababu tunajua wakati ule, unajua ulikuwa ukiambiwa una kansa unaamini ndo unakufa. Hamna dawa, hamna tiba, hamna chanjo, hamna kinga ya ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo ile ilituuma kwa sababu tulijua da pengine mshikaji wetu maisha yake ndo yanaenda mwisho. Lakini baada ya kwenda kwao na kufuatilia matibabu na nini, ilionekana kwamba kumbe inawezekana akitoa jicho lake ingesaidia ili ule ugonjwa usisambae katika mwili wake. Iliuma sana sababu kwanza tulijua kwamba huyu jamaa sasa akipoteza jicho atakuwa sio yeye.
Ndio maana nakwambia ni mpambanaji. Mpambanaji. Watu wengine wakawa wamerudia njiani.
Yaani ukiambiwa hii unataka hata kufa. Unajua jicho ni kitu ambayo inaonekana sana kwenye uso wako na kila mmoja anaona. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba unapoteza jicho, yani unataka kufa.
Mimi ni mwoga sana wa kuumwa na mtu akiumwa pia naogopa sana, na of course sasa jicho na nini, lakini yani mimi nilianza kuwa down, yeye hakuwa down, lakini alishaikubali ile situation kwamba mimi hii ndo situation yangu.
Lakini leo nadhani nimeshasahau na niko tayari tena ya kuoa. Mimi na watoto watatu, wawili wa ndoa yangu, wa kwanza ni wa Tanzania, mmoja na miaka 10, mwingine 8 na nusu, na mwingine nimezaa na Mspanyola ambao na mwaka 1 na nusu sasa hivi.